Tupa nzuri ndani huku kwa Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, weka nzuri sana ndani ile kwa Chama, nafasi ile kwa Simba, cheza na anaandika goli la kutangulia. Ilipigwa na Chama ile kaipangua golikipa Benedict Haule, lakini wa kwanza kuiwahi rebound alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza kama kinara wa ufungaji msimu uliopita akilingana na Mayele.
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 10
Msimu huu hajaanza vizuri sana, lakini pengine ndo anarejea.
Zokiza. Simba 1
Alitema ile Benedict Haule, kamkuta Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, akaisukumizia kunyavu na kuitanguliza Simba mapema mapema, asubuhi asubuhi tu. Anaondosha Simba, ngome kwa Kibu Dennis, anaiweka tena kwenye njia maridadi. Kibu Dennis leo iko sawa, inakuza ndani, kuna kazuri mpira kwenda nje, anafunika, ni penalty. Alikwenda nayo ile Israel Mwenda, mkuta umewabatiza. Wacha tujiridhishe tena uzuri na mkono uliohusika, na sio mkono uliokuwa chini, ndio uliokuwa juu. Wanapambana sana. Saido Ntibazonkiza anaiongeza tena Simba kwa mara nyingine. Ndani ya dakika zisizozidi 10 Simba wanafunga magoli mawili, na mfungaji ni yule yule kutoka timu ile ile,
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 10 Saidi Ntibazonkiza.
jezi namba ni ile ile, namba 10 mgongoni, Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura.
Simba 2 Singida Fountain Gate 0.
Penalti inaenda Ngaramtoni, golikipa akiruka kuelekea upande wa Matejo, anapoteza kiwepesi kabisa ile Azizi Andabwile. Nafasi ile kwa Fred Michael Koublan, chuma cha tatu. Fred Michael Koublan anaweka chuma cha tatu kwa Simba. Alichokifanya Azizi Andabwile anajua mwenyewe, anasema lilikuwa ni swala la muda tu kuonyesha umahiri wake namna ya kuzifumania nyavu.
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 18 Fredi Michael.
Kosa moja tu amelitumia vizuri Fred Michael Koublan, akaweka pembeni kule kwenye nyavu ndogo wanakotagia kuku mtetea.
Simba 3 Singida Fountain Gate 0.
Ngoma ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Linakuwa ni goli la tatu kwa Simba kwa leo, lakini pia ni goli la tatu. Jia Kagoma na kigingi kile, Yusufu Kagoma atumbukiza ndani kule na utoa nje Shema Lolifondo. Singida akipata kona hilo katika wale mabeki wanne wenye jina la Chazi katikati. Amos Kadikilo ndani kule, bado gonga, anapata goli, anauweka kwenye nyavu Thomas Ulimwengu. Anko Tom anausindikiza kwenye nyavu la kwanza kwenye mchezo huu, na linakuwa ni goli lake la kwanza pia kwenye ligi msimu huu kwa kumbukumbu zangu. Thomas Ulimwengu.
Goli kwa Singida Fountain Gate.